Huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Amisi Hassani TV, langu jina ni Amisi Hassani. Napatikana hapa Des Moines, Iowa. Kama huja subscribe ni kusi subscribe, share, like na kucomment. Na kama hii sio mara yako ya kwanza, niseme asante sana kuchagua Amisi Hassani TV kuwa kama kituo chako bora cha matangazo. Natokea hapa Des Moines, Iowa, katika nchi ya Marekani. E bwana, leo nakwenda kukusomea tangazo ambalo lilitolewa jana na Umoja wa Wazalendo pale katika tarafa la Fizi na katika tarafa la Uvira na Sud Kivu kwa ujumla, kutokana na hali ambayo inaendelea kujiri kila siku pale Kongo. Ni kwamba communique ya Force Armee de Wazalendo kwa raia wote wa Uvira pamoja na Fizi na Mwenga na Maniema. Pointi ya kwanza, okay, hii ni ya kuzingatia kwa raia wote. Pointi ya kwanza, mwizi yoyote atakayeiba wala kupora mali ya umma, uwe solda, uwe raia wa kawaida, uwe nani, uwe mzalendo, ukishikwa adhabu yake ni kifo. Pointi ya pili, ukisikilika na habari ya uongo kwa kupanike watu juu ya M23, yaani we ni M23 moja kwa moja, adhabu yako ni kifo pia. Zile habari za uongo za kupenda kupanikia raia, hey, tunasikia wako hapa, tunasikia wako hapa, wazalendo hawataki kusikia hivyo. Adhabu yako na we ni kifo ukitoa habari za uongo. Pointi ya tatu, ba chef de quartier mufanye recensement ya batu yenu juu ya kuidentifie bageni wasiojulikana na kubaripotia kubazalendo. Kiswahili ya Kongo hii. Avant ya controle tutakayofanya kwa kila mkaaji wa kweli. Ba chef de quartier ni kama wale wakuu wa mitaa, serikali za mitaa. Wajikaze waorodheshe wakazi wote wa maeneo yake, ili endapo recensement ya bazalendo wakiingia sasa kazini kufanya ukaguzi wa watu sahihi ambao wanapatikana katika huo mji aiza hivyo vijiji, wajikaze sana wafanye hivyo. Ukibainika wewe haueleweki ni wa wapi, adhabu yako ni kifo. Pointi ya nne ambayo imetolewa na wazalendo siku ya jana, ambayo lazima uizingatie ili uishi kwa amani. Yeyote tutakaye kuta unaficha vitu vya adui na adui yoyote wa M23, awe mtu wa silaha au kitu chingine chochote kile ambacho kinahusiana na M23, unaficha silaha au unamficha M23, adhabu yako ni kifo ambacho utachinjwa hadharani. Utachinjwa hadharani kwenye watu wako wanaona. Pointi ya tatu, etranger yoyote, yani watu wote ambao watatoka nje ya Kongo aiza nje ya Sud Kivu, mwenye hana carte de lecteur, yani kitambulisho cha uraia au kitambulisho cha mpiga kura, wala dokima ya kumruhusu kuingia katika nchi ya Kongo au Fizi au kuishi Uvira au kuishi Maniema, aanze kujichongea kwa chef de quartier kabla ya controle ya bazalendo. Ina maana wewe kama ni mgeni katika tarafa la Fizi, tarafa la Uvira, aiza nchini Kongo kwa ujumla, jikaze uripoti kwa serikali ya mitaa au kwa wazalendo. Kama mimi niko mgeni, tafadhali nahitaji hifadhi au nahitaji utaratibu wote ule. Pointi ya sita, hii ni kwa ajili ya mahoteli na maguest house, nyumba za wageni. Nyumba za wageni zote au hotels zote tunatoa tahadhari juu ya kupangisha wageni wasiojulikana. Ukiona mtu iko suspect, ukimtilia mtu mashaka, uliza vitambulisho vyote vyake. Kama hana, toa taarifa kwa wazalendo kabla ya control. Watu wa mahoteli, endapo kipata mgeni na unahisi haumuelewi mwelewi, toa taarifa mapema kwa wazalendo. Pointi ya saba, tunajua watu waliokula rushwa na wanaoficha watu na vifaa vya M23. Kabla hatujafika kwako, tunatiwa na jiua, kutaniwa na jiua. Hizi sheria, kutaniwa unajiua, Kiswahili ya Kongo, wala kujizika au ujilete mwenyewe ku serikali ya wazalendo wa nchi ya Kongo na kujichongea kwa maelezo iliyonyoroka.
Utaachiwa huru, maana tuko na liste deja. Wazalendo tayari wako na liste ya watu ambao wanaficha vitu vya M23. Tayari wako na list. Yaani kabla hawajaanza mchakato wa kwenda kukutafuta na kukuchukua, kutaniwa unajizika au kutaniwa unajinyonga au unajiua au uende kujichongea, uende kujithalimisha kwa serikali ya wazalendo. Pointi ya nane ya kuzingatia, hii ni kwa wakaaji wa Uvira, teritoria ya Uvira, Mwenga na Maniema huko. Raia wote wa Uvira na Fizi, Maniema, amani ya nchi yako italetwa na weye kwa asilimia 50. Ukiona adui mahali aliposema, ili serikali ya wazalendo wa nchi ifanye kazi yake. Tunakatala mashitaka ya uongo ninyi kwa ninyi juu ya konfli, tukue kimoya kwa kufukuza adui na kulinda udongo wetu tulioachiwa na mababu zetu. Hakuna konfli asiye kwa sisi. Namba 10, tusimame sote, mkubwa kwa mdogo, dada, mama, baba, kaka, kupigania nchi yetu. Tujitetee wenyewe kwa kufyeka adui wa nchi yetu ya Kongo. Note bien, angalisho. Administration ya kweli ni kwetu wazalendo. Ukichoka na maisha yako, kosea moja kati ya sheria hizo, tutakutanguliza mbinguni. Imefanyika tarehe 27 mwezi wa pili mwaka wa 2025. Hizi ni sheria ambazo wazalendo walikwenda kuzitoa kwa raia wote wa teritwari hizo nilizozitaja hapo, Mwenga, Uvira, Maniema. Ukikosea hizi utachinjwa. Langu jina ni Hamisi Hassan bin Tigo alo bochwa na nyakiondalo m msese tumaro kundo nshwalala. Napatikana hapa Des Moines, Iowa katika nchi ya Marekani. Kama huja subscribe, subscribe, share, like na kucomment. Bye.